Ukiacha kusherehekea sherehe ya siku ya Christmas, Mkristo anaweza akafanya vitu gani kuimarisha maisha yake ya kiroho siku ya Christmas?
Yeah.
Atafakari kitu gani zaidi kwenye siku ya Christmas?
Siku ya Christmas inamfanya Mkristo akae kwenye tafakari ya kujijua yeye ni nani mbele za Mungu, akianzia hapo tu, kwa sababu thamani yetu mbele ya Mungu imeboreshwa na kufanywa ionekane kupitia kazi ya msalaba ama kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta mimi binafsi kama Mkristo na mimi nina nafasi ya kutafakari siku ya Christmas.
Ndio.
Nina nafasi ya kuangalia mambo mengi ambayo najiuliza, hivi kama sio Yesu hapa ingekuwaje? Sisi ambao tunaita jina la Bwana na Bwana anatuponya, lakini tunajua kabisa ni kwa jina la Yesu tumepona. Hivi najiuliza kama Yesu asingekuwepo. Mimi huwa nakaa muda mwingine natafakari, najiuliza wale ambao kabla ya Yesu walikuwa wanaishi vipi? Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba manabii waliziona nyakati zetu, wakazitamania sana na kuzichunguza, wakidhani ya kwamba zingeweza kutokea kipindi chao walipokuwa wakiziona. Walikuwa wakiona nyakati ambazo mtu atakuwa na ushirika tena na Baba. Manabii waliona, wakawa wanaona kabisa kwamba kuna nyakati mtu atakuwa ataliitia jina la Yesu na atapokea uponyaji. Waliziona, wakajaribu kuangalia, je, ni nyakati gani na majira gani mambo hayatatokea? Mungu akawaambia akasema, nyinyi mmeona, lakini si nyakati zenu. Mtakufa, lakini zipo nyakati na kipo kizazi ambacho chenyewe kitakuwa na fursa. Kwa hiyo mimi ninaona nimependelewa, ama sisi tumependelewa sana kuwa katika kizazi hiki ambacho tunaweza tukaliitia jina la Yesu na mambo mengi yakatokea. Kwa hapo tu tunaweza tukaanza kutafakari kwa habari ya Christmas.
Ndio.
Yeah.
Kuna umuhimu gani wa misa za usiku na mikesha ya usiku kupokea Christmas kwa Wakristo?
Ibada za usiku kupokea Christmas ni modality, ni vitu ambavyo vimetengenezwa.
Ndio.
Ni vitu vimetengenezwa kwa maana ya kwamba hakuna mahali penye Biblia palipoandikwa kwamba muipokee Christmas kwa namna fulani. In fact hata kwenye Biblia hamna sehemu imeandikwa Christmas.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kukumbuka. Kwa vile ambavyo kitatengenezwa na dhehebu hili inaweza ikawa tofauti na dhehebu lile. Kwa hakuna uniform, kwa sababu kama ingekuwa ni jambo la Biblia limeandikwa kabisa kwamba sherehekeeni katika hali hii, hiyo ibidi liwe uniform.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza leo nikawa Mkristo na nisikeshe na bado nisiharibu Ukristo wangu, kwa maana kukesha kupokea ile Christmas. Kwa sababu kupokea Christmas usiku wa mkesha sio kwamba huo ndio Ukristo. Kuna wengine pia wanakesha kupokea Christmas wakiwa wamelewa. Kwa issue ni dhana ile ya Christmas kama ipo ndani ndio kitu basic, ndio kitu muhimu. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa habari ya mikesha, watu waendelee kufuata maelekezo kutokana na madhehebu yao.
The Spirit Show.